Ni sawa kwa sababu si kila mtu anaongea kitu ambacho anajisikia kuongea, kwa sababu pia hata nyimbo ninazozifanya nimezifanya kwa mikono yangu mwenyewe, sijui nimeproduce mwenyewe, nimemix mwenyewe. Sasa ukisema bila Jay Melody, sasa Jay Melody ataimbia wapi kama sio studio? Studio ambayo nimenipo mimi ndio natengeneza nyimbo. Umeona? Sasa ukisema bila Jay Melody, baada ya Jay Melody bila mimi, au sio? Lakini hiyo haipo. Yaani sisi tunategemeana wote kwa sababu hata nyimbo zake Jay natengeneza mimi 99%. Umeona? Na nyimbo zote zinafanya vizuri. Umeona? Na yeye akifanya kazi yangu mimi ikafanya vizuri nyimbo yangu mimi na feel proud, kwa sababu mtu akisema mimi bila yeye pia ni nzuri, kwa sababu sisi wote ni watu pamoja, tupo ni wamoja, tunafanya kazi pamoja. Umeona? Lakini huwa siwezi kutengua kauli za binadamu. Unajua kila mtu anaongea kile kitu ambacho anajisikia yeye kwake ni sawa. Huwezi kusema bwana sio hivyo, mimi ndo nafanya hichi nafanya hichi.
Unajua wengine wanakuwa na tafsiri ile kwamba huenda kwa uwezo wake Jini mwenyewe anajiona kwamba akifanya project mwenyewe kama hawezi kujipata vile, ndio maana tunamuona mara nyingi sana yupo na collab na Jay Melody.
Nyimbo zangu nyingi sana ambazo zimeenda pengine nyinyi hamzifahamu. Ukiingia kwenye YouTube yangu account utaona nimeimba peke yangu, sijaimba na msanii yoyote, zina numbers ya audio tu yenyewe na 1,700,000. Umeona? So wewe ukiingia mtandaoni usihangaike sana, yani wewe usiulize, usiseme kwamba watu wanasema wanasema, awe go kwenye YouTube angalia, search nyimbo zangu zote, utakuta kuna nyimbo zina numbers kibao, alafu sijaimba na Jay.
ST Bongo, nyumbani kwanza.